Bila shaka utakuwa umefuatilia posti ya Mohammeddewji iliyosema transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Mohammeddewji akiandika hivyo na kushitua mashabiki wengi na akaunti mbalimbali zikionekana kumwataka, kumshambulia, kwani anawatoa mchezoni wana Simba wanatarajia makubwa kuelekea msimu ujao. Nimemtafuta mzee Hamisi Kilomoni, yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba ambao pia walikuwa wakipinga sana mchakato huu wa mabadiliko. Mzee Hamisi Kilomoni yu kwenye line. Halo mzee Hamisi Kilomoni, unaongea na Khalid Msabaha hapa.
Khalid Msabaha.
Yes, habari za masiku mzee Kilomoni.
Nzuri.
Habari za Morocco hapo.
Mimi nimepumzika hapa kwa sababu miguu yangu inaumwaumwa, hata kutembea sitembei. Niko tu nyumbani.
Mzee Kilomoni, nimekupigia ili tupige story hapa, tuzungumze viwili vitatu. Manake tumeona Mo anazidi kuposti, anasema kwamba anahisi atakata tamaa sasa katika mchakato wa mabadiliko Simba, anaona unachelewa. Hivi Simba kwenye mchakato wa mabadiliko, wewe ulikuwepo tangu awali na ulipigia kelele hili hasa kuhusiana na hati za majengo ya klabu ya Simba. Unafikiri kwa nini linakwama kwanza?
Wana matatizo yao. Wanataka wakikusaidia na wao wapatie chumvi umo umo. Sasa kama hawapati hiyo basi watakimbia tu.
Kwa nini unasema hivi?
Mimi siishi nao muda mrefu.
Maeneo gani ambayo unayaona wewe ambayo yalikuwa yanakosewa, yalitakiwa yaende tofauti na vile ambavyo mlikuwa mnataka?
Mimi ukiniambia sasa hivi kwa nendo, kwa sababu niko nyumbani, sina nani hiyo, sipo pamoja na wao.
Kwa nini hauko pamoja na wao?
Sasa nimekaa nyumbani, naumwa, naugua, miguu, niko nyumbani na naugua. Nao hawatakuja kunitembelea, hawaji. Sasa mimi nifanye nini? Mimi binadamu bwana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa uwezo nikaweza kujisaidia mwenyewe na kuishi hapa ninavyoishi, naishi vizuri tu, wala sina matatizo. Lakini nafikiri ningekuwa kama mtu wa kuzubai, ningekuwa matatizoni sana.
Lakini zile harakati zako awali ulikuwa ukipinga mchakato wa uwekezaji ni kama ndo zimefanikiwa sasa. Baada hivi sasa mchakato hautimii.
Wazee walisema bwana. Wazee walizungumza bwana, tizama chombo, ama sivyo chombo kitazama melini. Wazee wetu walisema hivi. Na sisi kwa bahati nzuri sisi tumekaa na wazee wale wa zamani, tumekaa nao, tumetizama. Sasa tunaona vijana wa sasa hivi wanakimbilia huko wanakokimbilia. Ndio maana unaona hata watu wazima sana wengi katika klabu ya Simba sasa hivi hawapo, wamekaa nyumbani.
Kwa hiyo nyinyi mliona tu hawa Simba wanavyokwenda mchakato wao utakwama tu.
Tokea hapo tuliwaambia maneno, hawakusikiliza, wakaendelea na shughuli zao. Nikamwambia sawa,
Kwani kitu gani hasa nyinyi ambacho hamkukitaka?
tunachokitaka tunataka Simba imeweza ikaendelea vizuri kama tulivyokuwa tunaiendesha sisi. Sisi tulikuwa na Simba haina jengo, haina mahala pa kukaa. Sisi tulitengeneza Simba ina mahala pa kukaa sisi. Sasa watu wengine wanakuja wana mambo yao wanayazungumza. Sisi hatuwezi kugombana na wao bwana. Sisi tumeamua tukae tupumzike, tutizame Simba itakapokwenda.
Ina maana muiamini bodi ya wadhamini nyingine tena?
Sijui bwana, kusema kweli siwezi kusema chochote katika hili, kwa sababu matokeo yake ndio yatajulikana. Lakini sisi tunaona kama kuna waves fulani fulani zinapita pita ambazo si za kawaida. Unaona? Sasa kwa sababu sisi tuko nje, Sisi tunasema haya, tutatizama hapo patakapotokea ndio patakapotokea hapa.
Kwa hiyo mchakato wewe unaona ni sawa tu hata usipokamilika wa mabadiliko.
Sasa utafanya nini kama wao hawakusikiliza?
Kwa maana hiyo wangewasikiliza nyinyi kina mzee Kilomoni wangefanikiwa.
Tulikwenda vizuri, si ndio? Tulianza. Mimi nilikuwa mchezaji, nikawa kiongozi pamoja na mchezaji, nikamaliza uchezaji nikawa kiongozi, ndio tumejenga yale majumba.
Kwa hiyo na hati za majengo ya Simba bado unazo.
Zipo.
Sasa kuendelea kuzishikilia si ndo kama unahujumu maendeleo ya Simba sasa, na mchakato ndo haufanikiwi.
Unasema mimi si hujumu bwana, ukiniambia na hujumu na nani bwana, unakosea. Mimi nataka Simba iendelee vizuri, majengo yake yakae sawa sawa, upangaji uwe sawa sawa, na Simba yenyewe iende sawa sawa. Unaambiaje
Sasa hivi kwani Simba haiendi vizuri? Mabadiliko tunaona yameanza kuleta matunda.
Mimi siwezi kusema neno hilo. Watu wanaona, basi wanaoona watajua wenyewe.
Mo anatakiwa afanye nini hivi sasa ili kukamilisha huu mchakato?
Bwana mkubwa, mimi sina maneno ya kuzungumza unaponiuliza, kwa sababu sioni kinachoendelea.
Kwa sababu unachozungumza ama unavyozungumza ni kana kwamba unajua kabisa, yani hapa haiwezekani kabisa.
Bwana, uweze ukanitia katika mambo hayo bwana. Mimi siko bwana, mimi nimekaa nyumbani kwangu nimepumzika.
Kwa hiyo nyinyi mliona tu hawa Simba wanavyokwenda mchakato wao utakwama tu.
Kutokea hapo tuliwaambia maneno, hawakusikiliza, wakaendelea na shughuli zao. Nikamwambia sawa,
Kwani kitu gani hasa nyinyi ambacho hamkukitaka?
tunachokitaka tunataka Simba inaweza ikaendelea vizuri kama tulivyokuwa tunaiendesha sisi. Sisi tulikuwa na Simba haina jengo, haina mahala pa kukaa. Sisi tulitengeneza Simba ina mahala pa kukaa sisi. Sasa watu wengine wanakuja wana mambo yao wanayazungumza. Sisi hatuwezi kugombana na wao bwana. Sisi tumeamua tukae tupumzike, tuitazame Simba itakapokwenda.
Naam, huyo ni Mzee Hamisi Kilomoni, mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba. Kumbuka bodi ya wadhamini ya Simba ilibadilishwa wakati wapo katika mchakato wa mabadiliko. Sasa Mzee Hamisi Kilomoni anaamini kwamba mchakato huu hata iweje itakuwa ngumu kufanikiwa kukamilika mchakato wa mabadiliko. Mimi ni Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.